Hujambo na shukrani sana kwako wewe uliye mwanafamilia wa Fay TV. Karibu sana kwenye TV yako upendwa kabisa ya michezo uweze kujipatia taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, lakini pamoja na zile za kimataifa. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Fay TV. Mimi ni Anet Alex, nipo hapa kukujuza kile ambacho kipo nyuma ya pazia kuhusiana na mchezaji Feisal Fei Toto Abdallah kuendelea kusalia katika mitaa ile ya Chamazi. Jumanne ya Agasti 12 mwaka 2025, nyota wa Azam Football Club Feisal Salum Fei Toto alisaini mkataba wa nyongeza wa mwaka mmoja utakaomfanya asalie Chamazi hadi mwaka 2027. Ilikuwa ghafla sana kwa uongozi wa Azam, kwani hata wao hawakutegemea jambo hilo kama litatendeka. Fei Toto alipewa mkataba mpya tangu Oktoba mwaka jana, wakati akiwa timu ya taifa Taifa Stars katika maandalizi kuelekea Kinshasa DRC kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya wenyeji. Aliupokea mkataba na kuahidi atasaini, lakini hakusaini. Akawa anawapiga danadana kila walipojaribu kumkumbusha. Zikaanza kuibuka tetesi za kutakiwa na Simba pamoja na Yanga. Wachambuzi kadhaa wakauaminisha umma kwamba Fei Toto huenda atavuka wilaya kutoka Temeke hadi Ilala mitaa ya Kariakoo. Kwa matajiri wa Azam Football Club wakadhani tatizo ni dau likaongezwa, lakini bado Fei Toto aliendelea kuwazungusha huku kelele kwamba vigogo wa Kariakoo wameshamalizana naye na kilichobaki ni kutinga Azam kuwalipa dau wanalotaka ili akazitumikie timu hizo. Basi bwana, hali iliendelea hivyo kwa Fei Toto kudengua hadi uongozi ukakata tamaa na kuacha muda uongee. Hali iliendelea kuwa hivyo hadi safari hii aliposaini, na ni yeye mwenyewe ndiye alipiga simu kwa viongozi na kuambia kwamba sasa yupo tayari. Unadhani ni kwa nini Fei Toto alikuwa anapiga danadana viongozi wa Azam? Siku zote Fei Toto hakutaka kuongeza mkataba wake Azam, akitaka kujiridhisha na dhamira ya klabu hiyo kupata mafanikio. Fei Toto anataka mafanikio ya uwanjani na wala sio tu ya akaunti za benki, na hakuridhishwa na mambo yalivyokwenda msimu uliopita. Timu iliyojengwa kumzunguka mchezaji huyo haikuwa na watu walioamini watamsaidia kupata mafanikio. Msimu wake wa kwanza mwaka 2023-2024 ulikuwa bora, akizungukwa na watu kama Kipre Junior na Prince Dube, lakini msimu uliofuata wa 2024-2025 hawakuwa sehemu ya kikosi cha Azam. Wachezaji wapya waliotua kuziba nafasi zao wakashindwa kufanya hivyo, na Fei Toto kujikuta akibeba mzigo mzito kuisaidia timu. Lakini ujio wa Florent Ibenge ukambadilisha akili, akaanza kuona kwamba timu ina dhamira ya kweli ya kushindana ili kupata mafanikio. Ibenge ni kocha mkubwa na mwenye mafanikio, akiacha sifa njema kote alikopita. Ibenge alifanikiwa za fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na AS Vita mwaka 2014, fainali ya kombe la shirikisho akiwa na AS Vita mwaka 2018, ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Berkane mwaka 2022 na ubingwa wa Chani mwaka 2016 akiwa na DRC. Haya ni mafanikio yanayomfanya kocha kuwa wa daraja la juu. Uwepo wake Azam ukaleta matumaini mapya kwa Fei Toto, akiamini kwamba anachokitaka kwingine anaweza kukipata pale pale Chamazi.
Baada ya Ibenge kusaini, akamtafuta Fei Toto na kumwahidi kujenga timu ya ushindani, yeye akiwa sehemu muhimu ya timu hiyo. Yakaanza kushuka majina ya mafundi wa mpira. Hapo Fei Toto akaridhika kwamba sasa mpira utachezwa. Akapiga simu yeye mwenyewe na kuomba mkataba asaini. Mabosi wake wakapagawa kwa furaha na akafuatwa kambini timu ya taifa na kusaini mkataba huo na kuwapa. Bila kupoteza muda, tajiri Yusuf Bakhresa akaingia mtandaoni na kusema he here to stay, akimaanisha yupo hapa anabaki. Siku chache baadaye majina matatu makubwa yakashuka. Hamdi Barakiti, winga hatari raia wa Tunisia akihudumu katika klabu ya CS Sfaxien, akasaini Azam. Issa Fofana, kipa mahiri wa Al Hilal ya Sudani mwenye uraia wa Ivory Coast, akatua Chamazi, na Taib Ben Zitoune, beki mahiri wa Al Hilal ya Sudani mwenye uraia wa Tunisia. Hii ikakoleza mchuzi unaopikwa na Ibenge pale Chamazi na kuashiria mwaka wa mapinduzi kwa klabu hiyo. Faisal Salum msimu ujao atacheza chini ya kocha bora akizungukwa na wachezaji bora, yawezekana ukawa msimu bora zaidi kwake. Lakini yote hayo ni kutokana na wasifu wa Ibenge. Katika hatua nyingine, Simba kupitia kwa msemaji wake Ahmed Ally walikana kumtaka Fei Toto. Akihojiwa na vyombo vya habari hivi karibuni, Ahmed amesema kuwa Simba hajawahi kutamani kutaka usajili wa Fei Toto wala kocha Fadlu hajawahi kutamka asajiliwe kwa msimu huu ujao wa ligi.